Ndugu zangu katika imani, ifahamike kwamba jambo hili, jambo la ndoa, ni jambo la ibada, na pia kuna umuhimu. Vijana wengi kabla hawaja kwenda kuposa mahali, kabla hawajaenda kuoa mahali, lazima waangalie mustakbali wa dini yao. Hili ndiyo kubwa. Na hili linapatikana vipi? Linapatikana katika hadithi ya Abi Huraira ambayo ni mutafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, tunkahu almar'atu al-arba'i, mwanamke anaolewa kwa sifa kuu nne. Mwanamke anaolewa lijamaliha, mwanamke anaolewa kwa uzuri wake aliyokuwa nao. Walimaliha, mwanamke anaolewa kwa mali aliyokuwa nayo. Bimaana kwamba sifa hizi amezitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walnasabiha, na binti anaolewa kwa nasaba. Nasaba yake inatizamwa ikoje? Haitizamwi kwamba nasaba yake kwamba baba yake ni maarufu, mwenyekiti wa mtaa, katibu kata, si mbunge, uangaliwe kwamba nasaba yake imesimama vipi katika dini. Kadhalika Mtume mwisho akasema lidiniha, mwanamke anaolewa kwa dini aliyokuwa nayo. Fadhfari bidhati dini taribati yadaka, oa sehemu ambayo binti ana dini, wewe utakuwa ni mwenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kwamba chochote kitakachoweza kutokea baina yako wewe na wakwe zako, baina yako wewe na mkeo, basi kwamba mambo yenu yatakwenda kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Bimaana kwamba mzee atakapoambiwa kwamba jambo hili haliko sawa, lazima mzee akubaliane na hayo. Lakini itakapokuwa mzee ni msusuavu, alafu wewe ukapeleka maombi ukakubaliwa, ukaona kwamba uende kapatikana nusra, kuna mambo mawili kama anavyosema Sheikh Uthaymeen. Unaweza ukamwoa binti wewe ukaona utapata salama, lakini kama wewe ni sababu ya ndoa yako kufisidika, na kufisidika kwake atuombee hilo. Ndio maana mpaka wanawachuoni, Sheikh Uthaymeen anaulizwa mwanamke kwa mfano avae stara ya kisheria, binti akataka kumoa huyu inakuwaje? Akasema kwanza namuhusia kijana huyo kumwogopa Mola wake, aende akapose mahali ambapo binti ameshasimama. Na uwezi ukasema kwamba mimi huyu nitambadilisha, unaweza ukabadilika wewe. Na haya wanawachuoni wengi katika athari ukifuatilia wameelezea kwa kina kabisa, na wala hakuna shaka atakuja kupiga taliki ndugu yangu Abu Numani hapa, kwa sababu akwali za wanawachuoni ziko nyingi kabisa. Mfano katika akwali za wanawachuoni leo sisi katika jambo ambalo tumejikomiti masalafi, tumeenda sehemu ambayo ina shubha. Kwanza ilikuwa si takiwa pale tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwanza kuna munkari, na munkari hule unaweza pia Allah subhanahu wa ta'ala akatushushia laana. Ndio maana al-Allama al-Imam al-Auza'i rahmatullahi alayhi anasema, nahnu la nahdhur fi ta'ami alladhi fihi tablun, sisi masalafi hatuhudhurii katika chakula cha harusi ambacho ndani yake kuna ngoma, kuna mziki, haifai. Lakini vijana wa kisalafi wameona wenyewe wamepatia, wameshika sahani za pilau, sababu roho zimewatoka na chupa za maji. La, huu ni munkar, na munkari huu lazima watu waambiwe. Na hili ni darasa ambalo ndugu yangu Abu Nu'mani atakiwa awafahamishe, kwa sababu itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa katika akida yao, jambo la kwanza kabisa alilmu, ni elimu. Elimu ni jambo la msingi sana, wal i'tidau, na kufuata manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu wal i'tiqadu, na kuitakidi kile ambacho ulichoelekezwa na Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala fahmi salafi salih. Mambo matatu haya ya lazima nyinyi mfahamu. Kwanza elimu, alafu kufuata na kuitakidi. Hili ni jambo la msingi. Ndio maana Abul Aliya mwanawachuoni huyu wa kisalafi anatuambia, taallamu lislama, jifundisheni Uislamu uliokuwa sahihi. Fa idha taallamuhu Mtakapojifundisha huo Uislamu na mkaujua Uislamu, fala targhabu anhu, msiuache, bimaana kwamba msiuepuke. Kwa hiyo lazima sisi tunapokwenda sehemu yoyote yenye munkar, lazima sisi tujivue katika hilo. Nitawapeni mfano mmoja. Mimi mwezi uliopita juzi tu nilikuwa na ndoa ya binti ambaye mama yake ndio nafuatia mimi, baba mmoja mama mmoja, na tukakaa shura kwamba ndoa itakwenda vipi, tukakubaliana. Nikamwambia jambo la mchele niachieni mimi wote, na Allah ni shahidi haya ninayozungumza. Lakini angalia, siku ya ndoa imefika, nafika kama hapa na pale kwa yule mjeshi, naona kuna miziki mikubwa. Wallahi mimi niligeuza njia nikarudi ndani kwetu. Dadangu baada ya yeye nafuata mimi, sikwenda kwenye ile ndoa. Na nikamwambia masalafu wote ambao nimewaalika, nikawatumia message wote, msubiri katika ndoa, kwa sababu kuna munkar kwetu nilikozaliwa Pongwe. Haya ni mashuhuda ambao watakusikia rekoda hii watasema ni kweli. Kwa nini sisi kwenye familia zetu tunakuwa nao mbali, alafu watu wengine si familia tunakuwa nao karibu, tuwakumbatia? Hiyo sio manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kwamba msiuepuke. Kwa hiyo lazima sisi tunapokwenda sehemu yoyote yenye munkar, lazima sisi tujivue katika hilo. Nitawapeni mfano mmoja. Mimi mwezi uliopita juzi tu nilikuwa na ndoa ya binti ambaye mama yake ndio nafuatia mimi, baba mmoja mama mmoja, na tukakaa shura kwamba ndoa itakwenda vipi, tukakubaliana. Nikamwambia jambo la mchele niachieni mimi wote, na Allah ni shahidi haya ninayozungumza. Lakini angalia, siku ya ndoa imefika, nafika kama hapa na pale kwa yule mjeshi, naona kuna miziki mikubwa. Wallahi mimi niligeuza njia nikarudi ndani kwetu. Dadangu baada ya yeye nafuata mimi, sikwenda kwenye ile ndoa. Na nikamwambia masalafu wote ambao nimewaalika, nikawatumia message wote, msubiri katika ndoa, kwa sababu kuna munkar kwetu nilikozaliwa Pongwe. Haya ni mashuhuda ambao watakusikia rekoda hii watasema ni kweli. Kwa nini sisi kwenye familia zetu tunakuwa nao mbali, alafu watu wengine si familia tunakuwa nao karibu, tuwakumbatia? Hiyo sio manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu kala Allahu Ta'ala, fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wa qala ta'ala, wa man yushakkiki ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah subhanahu wa ta'ala, ukiangalia aya ya kwanza Suratul Nisa aya 65, Allah anasema fala wa rabbik, na hapa Muhammad na Mola wako, la yu'minuna, hawatakuwa waumini wa kweli hao, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad ndio hakimu kwa yale ambayo tayari umeshatilia hukumu katika sheria, kwa sababu jambo la ndoa ni jambo la ibada. Haina maana kwamba ndoa bila ya mziki, ndoa bila ya dufu haiwezi kwenda, kama wanavyosema watu wapuuzi kwamba hapo bwana hatuna msiba sisi, tuna sherehe. Lakini Mtume kaozesha, kina Umar wameozesha, kina Abubakar Siddiq wameozesha, wengi wameozesha, kina Hasan al-Basri, kina Sayyid bin al-Musayyib wameozesha wote hao ambao ni tabi'i tabi'in wameozesha, lakini hakukuwa na munkar tena. Allah akasema wayusallimu taslima, na wajisalimishe wao katika Uislamu ambao tumempa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kujisalimisha. Waqala ta'ala, waman yushakkiki rasul, na yule atakayemwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa yeye na mwongozo, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akapata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza na kukutaka yeye, wanuslihi jahannam wa sa'at masira, na tutamtia katika moto wa jahannam na itakuwa ndiyo makazi yake. Sasa sisi masalafi yatakiwa tuelewe, na baada ya kueleweshwa leo, kama umeeleweshwa hivi, basi kesho hata kama ni kwenu, epukana na harusi ambayo itakayokuwa ina munkari, kwa sababu munkari Ni jambo ambalo lilikuwa baya, kama anavyosema Sheikh Rabii, Allah amuhifadhi, la munkar ba'da al-kufri a'zam min al-bid'i. Hii nadhani kauli tulisema katika muhadhara uliopita, au sivyo? Kwamba hakuna munkari mbaya uliokuwa mkubwa zaidi baada ya ukafiri kama bid'a. Ndio maana yule bwana pale akaleta ufidhuli, bwana amweleze yule mpeleka mziki, tuwekee mziki kidogo tustarehe huko tunakula. Fidhuli, yule ni mjinga. Hasa ilikuwa sisi kwa sote masafi tuondoke, hii ndio sawa sawa. Akaona kumbe ala, kumbe jamaa wako tofauti, lakini kaona wenzangu tayari mshachukua sahani. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Jazakumullahu khairan.